Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali madai ya baadhi ya wazazi kwamba mfumo wa elimu wa CBC ni ghali mno. Magoha vilevile ameweka wazi kwamba asilimia 98 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wamejiunga na shule za sekondari au vyuo anuwai. Zakius Mwasame na mingi.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa kaunti ya Kakamega kuasisi hali ya usajili wa wanafunzi shuleni. Aliwahutubia wanahabari katika shule ya upili ya Kakamega alikowazomea Wakenya wanaoukosoa mfumo wa CBC akisema hawatambui umuhimu wake.
So all this nonsense you are hearing, ignore them. And I can assure you, in my life, I think the only best thing that is happening now is the competency-based curriculum. Let us not allow the busybodies and politicians to divert.
Magoha haswa alimsuta mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi kwa kutangaza kupitia mtandao wa kijamii kuwa ataelekea mahakamani kupinga CBC. Aidha, aliupiga vijembe mfumo wa 844 anaosema ulichangia pakubwa wizi wa mtihani nchini.
And if God gives me grandchildren, they must go through CBC, not through a system where you are trained to pass an exam. And when you come out, you really can't even speak English. And if you are very fair to yourselves, you will listen to the so-called experts who say 844 is very good. Some of the lawyers now can't speak English. Excuse me, please. If you listen to them, not like lawyers 30 years ago who could speak and you get lost. Now me as a common person who didn't pass in English, I speak better English than some of the lawyers. Why? Because basically they cheated in the exams.
Kadhalika, Waziri Magoha alisema wizara yake kwa ushirikiano na Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama imefaulu kuwashurutisha wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni na kwamba matokeo yake yanaridhisha.
His directive that it is better to be crowded rather than leaving the children loitering in the slums as we improve infrastructure should be lauded. I assure the country that the government will do all that is possible to disburse the capitation funds on the timely basis. And as I speak, we are already working on capitation funds.
Zakis Masame, NTV, Kakamega.